Mwaka wa fedha 24/25 wenye jumla ya shilingi bilioni 45 milioni 857 435 na 800 bila senti. Bajeti hii ina ongezeko la shilingi bilioni 4 milioni 240 398 600 bila senti, sawa na asilimia 10.19 ya bajeti inayotekelezwa sasa ya mwaka wa fedha 23/24 yenye jumla ya shilingi bilioni 41 milioni 617 37,200. Mheshimiwa Mwenyekiti, rasimu hii imezingatiwa maelekezo yanayotolewa na serikali kupitia mwongozo wa uundaji wa mpango na bajeti uliotolewa na Wizara ya Fedha. Aidha, ukomo wa bajeti uliotumika kuandaa rasimu hii ni unaotekelezwa sasa kwa mwaka wa fedha 23/24 ambao ndio ulioingizwa kwenye mfumo wa uandaji mpango na bajeti, yani Planning and Reporting System PlanRep. Kwa makisio ya awali, hususan kwenye fedha za maendeleo kutoka kwa wadau wa maendeleo na fedha za nje na miradi ya maendeleo kutoka serikali kuu na fedha za ndani, fedha za matumizi mengineyo kutoka serikali kuu na fedha za mishahara. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha za mapato ya ndani kwa mapato yasiyolindwa ni shilingi bilioni 6.5 na mapato lindwa ni shilingi milioni 532 na 500, na kufanya jumla ya mapato ya ndani kuwa shilingi bilioni 7.04, yani bilioni 7 milioni 40 658 na 600 bila senti. Aidha, kwa kuzingatia mpangilio wa makundi ya halmashauri katika kuchangia shughuli za maendeleo kwa mwaka wa fedha 2024/25, halmashauri itakusanya mapato yanayozidi bilioni 5, hivyo itachangia asilimia 60 ya mapato huru sawa na shilingi bilioni 3.9.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nakushukuru sana na kukupongeza wewe mwenyewe binafsi kwa kuliongoza baraza hili kwa weledi mkubwa sana. Kwa kweli kazi unayofanya ni kubwa sana, hongera sana. Lakini pia naomba niwashukuru pia waheshimiwa madiwani kwa sababu michango yao inalenga kuinua halmashauri yetu na matokeo tunayaona. Hongereni sana. Mkurugenzi wa halmashauri hii kwa jinsi anavyojituma na wataalamu wake mpaka kufikia hapo. Mkurugenzi, hongera sana. Halmashauri ya wilaya ya Kaliua inatuongoza kwa Tabora hii kwa makusanyo. Kwa kweli ni ukweli, sio kuigiza. Hii ni robo ya pili, lakini tumeshavuka lengo la 100%. Haijawahi kutokea. Hongereni sana. Na naombea kwa Mwenyezi Mungu haya mlioyapanga basi yaendelee kuwa mazuri zaidi na zaidi.
Ndugu mwenyekiti, kwa namna ambavyo umeongoza kikao hiki cha madiwani kwenye baraza letu hili, lakini pia namna ambavyo unashughulikia, unasimamia shughuli mbalimbali ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kaliua. Unafanya kazi kubwa sana, kazi nzuri, ukishirikiana pamoja na mheshimiwa mkurugenzi wetu. Hongera sana. Nimepitia na nimeona namna ambavyo shughuli zinaendelea kwa siku ya leo. Nimeona mmejadili mambo mbalimbali, yote ni kwa maslahi ya wananchi wa Kaliua.
Mkuu wa kitengo cha idara ya utumishi asimamie ipasavyo watendaji wa kata na vijiji na kuwapangia majukumu ambayo yatasomwa kila baada ya robo kwenye taarifa zetu za kata, yakiwemo na haya ambayo tumeyataja. Lakini jambo la pili, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata na vijiji kwenda kusimamia kuhakikisha mikutano ya ngazi za chini, kwa maana mikutano ya kusoma mapato na matumizi, wakaisimamia ipasavyo, na taarifa zao za robo itakuwa misingi ambayo tutatembea nayo kuhakikisha kwamba maeneo ambayo hayajafanya hivyo tutaanza kuchukua hatua zingine. Lakini la tatu, mkuu wa kitengo cha ukaguzi wa ndani aendelee kufuatilia maeneo ambayo yote yanalalamikiwa na wananchi kuhusu matumizi mabaya ya fedha, ili kwenye ripoti yake ya ukaguzi wa ndani kamati ya fedha, uongozi na mipango uweze kuyapitia, na kama kutakuwa na sababu watumishi ambao wanafanya hivyo, hatua za kinidhamu.